Asifiwe. Basi tutaenda ku... Amina wapendwa wangu. Basi tutaenda kusoma kutoka Mithali 6 asubuhi ya leo. Tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema hivi: mwanangu, kama umekuwa mdhalimu wa rafiki, samani, kama umekuwa mdhamini, samani, wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoa. Tutaongea kwanza hapo anachozungumzia, yaani hapa anamaanisha nilivyomwelewa, yaani kwamba mtu ameamua kumdhamini rafiki yake, kumdhamini mtu kwenye, kwa mfano mtu anataka kukopa, usijali mimi nakudhamini, mtu anataka kupangisha nyumba, unasema usijali nakudhamini. Hivyo ina maana yule mtu, ina maana amejitegaje hapa anapozungumzia, yule mtu unayemdhamini akishindwa kulipa watamkamata wewe au mimi na wewe, tukienda kumdhamini mtu, tukichukua kitu chetu kitolewe dhamana, gari mara nyingi ni asset, gari, nyumba au nini, dhamana, na yule muhusika akakataa kulipa akatoroka, wanakuja wanachukua hivi vitu. Ndio wanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, kwa sababu yule mtu unayemdhamini huwezi kumgarantii. Ndio huwa nawaambiaga couples wanandoa ambao ni wepesi wa kukopa, wanapataga mateso sana, kwa sababu ukishakopa inategemea kwanza hata umekopa kwa nani. Wengine hupaswi hata kukopa kwao, kwa sababu wana mambo yao, wanahakikisha wewe utashindwa kulipa, utapata matatizo, wachukue mali yako. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa anakopesha bajaji mahali, akafika karibu na kulipa, yaani wakamwambia kabisa wale wasichana wanaofanya kazi pale ofisi ya yule Muhindi, sijui alikuwa Muhindi aliyowakopesha hiyo bajaji, aliwaambia, wakamwambia, ndugu yangu kijana, kuwa makini, unakaribia kulipa hii bajaji. Wengi wakikaribia kulipa hii bajaji, ajali ya gari, janga linawakuta. Ndio hapa ndio kuna hii shida hapa. Yule kijana alikuwa kwenye maombi sana, akamaliza akalipa, yuko mzima mpaka leo. Kutegwa, kukopa ni kitu cha hatari sana. Nawaambiaga watu ni afadhali mtu avumilie, adundulize pesa taratibu, apate kitu anachohitaji kuliko kukopa. Ni hatari sana. Sasa hapa mtu anapewa solution. Twende Mithali 6, tutaanzia mstari wenyewe wa 4. Nasema hivi: kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Yaani anamwambia kwa kuwa umejitia mikononi, yaani umejikabidhi mwenyewe, umejiwekea mtego kwa yule uliyemkopesha. Anasema mtu aende kwa unyenyekevu tu aidha akatengue lile deni, lakini mara nyingi tunakopaga kwa watu ambao hawana rehema, hawana hofu ya Mungu. Sana sana ni kuomba tu mlipe kidogo kidogo. Alafu nichukue nafasi hii kuwatahadharisha, kuna wapendwa jamani makanisani wana tabia ya kukopa wapendwa wenzao, si wanajua ni walokole, nakwambia hawalipi. Hizo shuhuda nimeshapewa za kutosha. Hawalipi, hawalipi, hawalipi. Anasema si ameokoka. Wewe si umeokoka wewe? Wewe si umeokoka? Tunapaswa tukopeshane bila riba. Wanaoneana hivyo. Yaani hao watu mbele ya siku, mbele ya safari, watakutana na matendo yao. Mbele ya hukumu watakutana nayo. Na watu wa hivyo wanaopenda kukopakopa hivyo na hawalipi, mara nyingi watateswa na roho ya umaskini. Mara nyingi. Na hawajui roho ya umaskini itatesa mpaka watoto wao. Praise the Lord, sister. Praise the Lord. We are reading from Proverbs 6. We are now on verse 6. We'll only read and discuss the word up to quarter to. God bless you so much. And I will read in English and Swahili. Tabidi nisome sasa kwa Kiingereza na Kiswahili. Kuna mwenzetu amejiunga hapa. Simwache nyuma.
I will read verse 6 in Swahili and then I will translate in English. Ewe mvivu, tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi? Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na kama uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. I will read in the name of the Lord Jesus Christ in English, and then I'll share with you what we discussed. There are very good lessons in this. It reads thus. I'll read from 1, and we're going to end up right here on 11. It says, to know wisdom instruction. Oh, sorry. Forgive me, forgive me, forgive me. I'm reading Proverbs 1 instead of Proverbs 6. One second. They say sometimes AI hallucinates, and it's true. It says, my son, be thou surety for thy friend, if thou hast stricken thy hand with a stranger. Someone, I'll read again. My son, if thou be surety for thy friend, if thou hast stricken thy hand with a stranger, thou art snared with the words of thy mouth. Thou art taken with the words of thy mouth. Do this now, my son, and deliver thyself when thou art come into the hand of thy friend. Go humble yourself and make sure thy friend. From verse 1 to verse 2, we are being cautioned against borrowing money and then having somebody else co-sign for us. No, we are cautioned against us co-signing for somebody else, because we cannot guarantee that that person will pay. And we trap ourselves that way. And here the word is saying it's a trap. We should avoid doing that. And I had said we usually advise people, if they need something, to save up for it slowly. If they need to take a loan, to do it wisely, to do it for benefit, to avoid a lack of self-control. Frivolous spending is a source of the poverty of witchcraft. So, oh, sorry, poverty, a spirit of poverty. The spirit of poverty will just hinder them in their lives. And the person that has a habit of borrowing and they do not pay, the enemy has a right to mess up their finances. The enemy has a right to use their weakness. They don't have protection even from the Lord from getting into financial mistakes. So it's something that we need to correct as saints. Pay down our debts, do whatever he has to do, take a second job, and ask the Lord to give us self-control, which not to use shopping as therapy. Let me say that. Okay. Then going forth is saying, so it's advising how to solve this. Say, go to your neighbor, plead with them. I'm saying here, can you give me time to pay slowly? Plead with the creditors. Work it out with them. Can you give me time? I know I'm supposed to pay 5,000 right now, but can I pay you this much every month for so long to make it right? That, doing right gives the Lord the opportunity to help us, to make a way for us. But doing unjust and lack of self-control gives the enemy a chance to just mess us up. You find somebody getting into this debt and using this debt to pay the other debt, and it doesn't get far. Doesn't get far. And I will read up to 11. It says, deliver thyself as a roe from the hand of a hunter, and as a bird from the hand of the fowler. Go to the ant, thou sluggard. Consider her ways and be wise.
Which having no guide, overseer or ruler, provideth her meat in the summer, gathers her food in the harvest. How long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. So shall thy poverty come as one that traveleth, and thy want as an armed man. In short, it is saying to not to be lazy. Tunaambiwa tusiwe wavivu, tunaonywa tusiwe wavivu. Mama yangu alikuwa na msemo huu, nimeushika toka nilivyokanyaga hii nchi. Ninakumbuka zamani sana, nilikumbuka maneno alikuwa ananiambiaga tunakuwa, na baadaye nilivyokuja huku nikamwambia mama, huku maisha ni magumu, yaani huku maisha ni kazi kazi, bili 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 bills. Akasema, mwanangu, kazi haijawahi kuua mtu, fanya kazi unavyoweza, utimize wajibu wako. I am sharing here this verse. We are being warned against being lazy. And I remember my mother, my late mother, when I was new in this country, she used to have a saying that she used to teach us as we were growing up. And when I told her, Mom, life here is rough. You have bills, bills, bills with no end. Everything is expensive. My children were younger then. Daycare is expensive. And all the money, almost like all the money you make goes back into bills. And she reminded me that word. She said, hard work, my daughter, do what you can, because hard work has not killed anyone. Just do what you can and meet your obligations. So the lesson today is teaching us against getting into unnecessary debt, getting into agreement and co-signing against, a co-signing for anyone. That is my golden rule in life. I never, ever co-sign for anyone. Our sons, when they were growing up after high school, I had a friend, God bless her soul. She's not with us right now. She passed away from COVID. She was a nurse like me in the hospital. I learned from her testimony. She had co-signed for her son in college. And at that time, they were taking off about maybe 486 every paycheck. Why? Her son went to college and never followed through. Ended up doing other things, dropped out of school. So she advised me at that time my sons finished high school. She said, try, let's find them. Why don't, what? Try to talk to them and see if they are ready for college. And my sons at that time, they were not ready for college at all. So I found a course, vocational training, for them to do training. I helped them pay for that so they can work. And when they are ready for college, we were going to, for them to co-sign for themselves. And it helped them. My younger son was a pharmacy tech from the age of 18. He's now 26. He found a way for him to go to college through job, sponsorship, signed his own FAFSA and everything. Unaona mfano, kuna marehemu rafiki yangu nilijifunza kwenye ushuhuda wa mwanae, alimsainia mkopo mwanae wa shule. Mwanae kufika kule aliamua asiende shule na amesha sign. Yaani hapo tulikuwa tunaongea naye mpaka siku anafariki, walikuwa wanamkata mshahara $486 kila wiki mbili. Nilijifunza kwake. Na nikiangalia wakati huo vijana wangu tumepitia mapito, hawako tayari kwa ajili ya chuo na hawataki kuchukua mikopo, walikuwa hata hawataki. Kwa hiyo niliwatafutia kozi ya kuwasaidia wajifanyie kazi, wajitegemee ikifika wakati, kwa sababu ukienda shule ukitoka high school wanataka taarifa za mzazi wako, na mimi nikaona tayari nitoka kwa baba yao na changamoto za kipesa. Umeona? Unaona, mdogo alianza kufanya kazi ya msaidizi wa mfamasia toka miaka 18. Nilichofanya nilimlipia ile kozi akasoma, na kaka yake hivyo hivyo. So tunafundishwa hapa tukwepe madeni na tusisaini madeni ya watu kuwasaidia, wacha wayabebe wenyewe. So our lesson today will conclude those two things: not to get into unnecessary debt And to work it out if we are in debt, work it out with the creditors, and also to avoid co-signing for anyone. So that's the word for today, coming from Proverbs 6, verse 1 to verse 11. So we'll meditate on that. Today is October 6th. Usually we make time to read from Psalm 6 and Proverbs 6. It will help us to meditate on the word in that way. So we'll go before the Lord and pray. We usually start with repenting, and then we will continue with the schedule, how we do it. Pray for each other. After we pray for each other, we will pray for the church, and then we'll pray for our countries. Tutaenda kwenye maombi. Huwa tunaanza kutoba, tunaombeana wenyewe kwa wenyewe. Usisahau kujifunika eneo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Funika mazingira, funika watu wako, tubu kwa ajili ya watu wa nyumba yako, tubu kwa ajili ya ndugu zako, afu tubu kwa ajili ya kina mama na mabinti mahali hapa. Alafu ombea kanisa, ombea wachungaji unaowajua kwa majina, ombea kanisa kwa ujumla litiwe nguvu. Shetani analeta uchafuzi na uharibifu kanisani. Omba wewe, chukua nafasi yako, mimi na wewe tuombe. Kuna mahali patasaidika, kuna mchungaji atakuwa salama. Ombea wachungaji wako, alafu ombea nchi yako. Amani, uovu unaojua unaoendelea. Tunakuwa tumefanya kazi kipande chetu kidogo kwenye shamba la Bwana siku ya leo. Karibu mpendwa wangu uliyeko sehemu nafasi nzuri, unaweza ukaondoa mute. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa wetu. Tunashukuru kuchukua muda wako kusikiliza somo hili. Ninaendelea kukupa moyo, soma neno, tafakari neno, tii maandiko, ishi neno. Bwana Yesu kubariki, na tutakutana tena kwenye ujumbe mwingine. Ukiwa na masomo unahitaji kuokolewa, mpe Bwana Yesu Kristo maisha yako, tafadhali jikabidhi mbele za Yesu Kristo, kwa sababu mpe maisha yako, okoka leo, ukabatizwe kwa maji mengi, ukapate mafunzo, mafundisho ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa maana Yesu Kristo anarudi, hakuna ajuaye siku wala saa. Unaweza ukawa sasa hivi unaposikia sauti hii, hujui kama mimi na wewe tutaamka asubuhi. Kwa hiyo usiache kuokoka, usiache kumpa Yesu maisha yako. Ndio maana kuna maombi yako link hapo chini ya ujumbe huu, unaweza ukaomba maombi hayo na ukaja tukapa mafundisho ya kukujenga. Ununue Biblia ya kitabu, usitegemee tu Biblia ya simu. Kama uko kwenye hali ya nchi ambayo unaweza ukawa na Biblia ya kitabu, tafadhali nunua Biblia ya kitabu. Na Bwana Yesu akubariki sana, na tutaonana kwenye ujumbe unaofuata. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.